Tumesikia, tumeambiwa na mheshimiwa, na hilo swali limekuwa kila wakati nikienda pahali popote lazima niulizwe. Nimejibu na nitaendelea kujibu mpaka leo na siku hiyo nyingine. Tuseme ile kazi wakati huu inaendelea ni kazi ya ujenzi. Kazi ya ujenzi kama saizi wanatandika kabro, iko kazi ya kubeba mara, iko kazi ya kazi hizi za mkono mkono na ni nyingi. Lakini nataka tushukuru serikali yetu kwa sababu kutokana na huo mradi hii Lamu yetu imebadilika kabisa. Mambo za ujenzi wa barabara tumewekeza sana katika security, hiyo poti inaendelea. Saa hizi nimeona ile mikakati tumeweka, hivi karibuni hiyo bandari yetu itaanza kutumika, na ikianza kutumika wakati huo ndio tutaona manufaa wa huo mradi kwetu. Nafasi za kazi zitakuwa nyingi. Wakati huu ni ya ujenzi na ni Chinese anaandika watu, anaandika watu kulingana na uwezo wenye wako nayo wa kazi ya mkono. Ikifika wakati ule ndio nataka kuambia tutaona manufaa ya mradi. Mheshimiwa Women Rep yuko hapa, ameuliza hilo swali mara kadhaa kwa bunge, atatuambia yeye amefikisha wapi. Lakini kwa sasa hata wale hiyo mambo ya masomo ile scholarship huwa tunasema juu yake, serikali ilifanya mikakati, imesomesha 400 na bado iko hiyo commitment ya kusomesha hao wengine ambayo tulisema 600. Serikali itachelewa, lakini hakuna siku itakosa kutimiza ahadi yake kwetu.
Mimi nauliza swali la LAPSSET, maneno watu wanaosema mtaani, wanaoniambia niwaulize, anaosema kwamba wavuvi watapewa lini hizo compensation zao, niuliza bungeni. Au niulize scholarship zimebakia hizo 600, mbona hazijaja? Au niulize ardhi ya LAPSSET imefika wapi mpaka wapi? Kisha wasema mimi ni kimbelembele just because I'm a woman. Just because I'm a woman ndio sifai kuuliza? Natakikana mimi niende kamwambie tafadhali naomba ruhusa yako mimi niende nikaulize swali hili. Kwani mimi mlinichagua niende nikamwambia watu tafadhali nipe ruhusa nikaulize? Si mimi nikiona shida zenu mlinichagua ni mwakilishi wenu? Sema County Commissioner, nimesikia wamesema kwamba wanaleta vijana, ati wanaleta staff from Mombasa. Hilo sisi tumekataa na tunapigana. Mimi ni uzuri wangu nikipigana napigana nikiwa ndani. Manake mimi mwenyewe ni serikali. Sisemi ati napigana niko nje nirushe mawe. Niko hapo ndani ngumi ngumi mpaka tumalize, sio? Sio nikae nje nitole, waambie yule ni mpinzani mwanzo hata hutosikiwa. Mimi niko ndani niwaambie hivi si sawa, hivi si sawa, hivi si sawa, basi nifanyeni hivi. Kama sipati yote angalau mpate kidogo. Kwa hivyo mimi sione ni mjinga kuwa ndani ya serikali. Niko ndani ya serikali kwa sababu tunapata manufaa. Tumeelewana?
Viongozi wa huku kwetu tumekumbwa na haya mambo, na niliwahi kuongea Mkunguni na hapa pia nitaongea tena, na popote nitakapokusimama nitaongea mpaka nione hili tatizo kwetu limepata suluhu. Mheshimiwa Captain Weda, Bwana County Commissioner, najua wewe hapa ndio una uwezo zaidi kwa sababu ni project ya national. Sisi tuko na project ya LAPSSET. LAPSSET mpaka sasa sisi watu wa Lamu hatujaona manufaa yake. Tunaambiwa tu inajengwa na itatufaidisha, sisi haijatufaidisha. Kwanza mvuvi aliyoathirika pakubwa hajafaidika. Kisha pia vile vile wafanyikazi walioko pale, sisi vijana wa Lamu ni kidogo sana. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu, ninangaomba ufikishe kule juu ofisi ambazo zahusika, Bwana County Commissioner. Na vile vile hii LAPSSET ilisponsor vijana kusoma, wakasema watasomesha vijana 1000 na mpaka sasa waliosomeshwa ni takriban 350, bado nafasi takriban 650, na kuna vijana wingi hapa wanataka kusoma, uwezo ni mdogo. Naomba hizo nafasi zipatikane, Mheshimiwa na Bwana County Commissioner.
Mimi ni kapteni, nimefanya uvuvi miaka 15 na bahari ilikuwa na samaki sana, na hii ndio sehemu yetu yote tukivua, hii yote ndio sehemu yetu hii mpaka huko, hii ni sehemu yetu tukivua. Sasa hii sehemu hii ishaharibika kabisa, hakuna samaki, kile chakula cha samaki kimeisha kabisa, ile nyumba za samaki zishatoka na ile chakula yenyewe ya samaki ishatoka.
Sasa hii choliko tukipima samaki zamani ukipata kilo 200, kilo 300. Sasa hii unaenda baharini kuvua unakuja na samaki kilo 10. Ukija nyumbani usi ufanyeje? Watoto wako shule. Wataka kulipwa fizi. Ukiangalia mashua ile yako umeunda mashua kwa gharama. Sasa hii mashua zetu zimepanda, hatuwezi kuzitengeneza tena. Kwa sababu yenyewe tukienda mazao yenyewe ni shilingi, ukipata kilo 8, kilo 10. Tushasirika kabisa, na hii bahari yote imeathirika yote. Na imeathirika kwa hii pochi kutimbwa. Na serikali ilichoambia itatulipa ridhaa zetu. Lakini serikali mpaka dakika hii hayatuuliza chochote. Ametumeandikisha kila kitu, lakini haijauliza chochote. Na tumeathirika kiasi kikubwa sana. Hakuna samaki. Angalia sehemu ilivyo, sehemu rangi yake ya bahari, angalia rangi hiyo. Ukiona rangi yenyewe ni rangi hii. Kwa sababu kile chakula ya samaki ishaharibika yote. Samaki Na samaki wamekufa wengi.
So samaki wamehamia wapi?
Samaki wamekufa kwa sababu ule uvutaji wa ile mashini ina nguvu sana kiasi, ina nguvu. Inavunda nyumba, imevunda nyumba, kisha lile vumbi ndio limeharibu ile sehemu yote, imevikizwa ile chakula na ile nyumba za masamaki zishavunjwa. Kwa hivyo sasa hii jamani, serikali itakayotuangalie ile hali yetu ambayo tumekuwa na kilo za samaki ambazo tunapima na ambapo vyombo vyetu vingi zimepanda juu na hatuwezi kutengeneza, ziko kule, mwaweza kuja kuziangalia kuona vile ambavyo tumeathirika. Sisi matajiri tuna wenye zombo tumeshindwa kuzifanya kabisa. Mimi niko na watoto 10 sasa hii hapa, na watoto hao wote walikuwa wakitumainia kwamba mimi nimeunda mashua iende baharini ikija nipate pesa. Sasa hii mashua na mashua mbili, ya kwanza imeshanishinda, imenishinda kabisa, nimeweka kwa sehemu imeshaisha kabisa. Na si mimi peke yangu, kuna zombo karibu 20 na zimechushinda, hatuwezi kutengeneza, ziko hapo Kizingitini, Mbwajumali, Faza, mpaka eneo la Mtangawanda pia zombo zingi zimetushinda, hatuwezi kutengeneza kwa sababu hakuna pesa tutatengeneza na nini. Na ambapo waliko chombo ikienda baharini kwa siku inakuwa 2000, ukitumia 500, ukitumia 1000 naweka. Ile chombo kitaka service tayari wewe unafanya. Lakini sasa hii chombo hakikwetei hata shilingi moja, haitoshi baharia. Wale baharia wanavyoenda ikigawanya shilingi 20 20, 10 10, 50 50, 100. Sasa pesa hiyo itatosa? Ndio sisi wenye zombo hatupati kitu kabisa. Kwa sababu ile inaenda upeche kilo 10, kilo 10 shilingi 1000, wanapanda na watu 10 100 100. Wewe mwenye chombo una kitu. Sasa hii zombo ziko juu zimeangama, hatuwezi kuzifanya kabisa. Tunataka serikali hii mambo hii iangalie sana na ije ione kwa macho yake, sio kwamba ichwate sisi tuseme. Tunataka ije serikali waete watu wao waangalie ile hali ambayo imekuwa. Vyombo nje ina shida sana, kwa sababu nje ni siku kidogo, kusi wakati wa mvua huwezi kwenda nje, na hii kasikazi akiwa nkali huwezi kwenda nje. Sasa wewe utaketi karibu mwezi huna kazi. Sasa tafadhali tulipe ridhaa, mtu angalie biashara kama nkuhama pa vijijini, mtu angalie nyumba pangine anunue kwa mwezi we na nchila pesa, angalie pangine gari anunue iwe na nchila pesa, endelee maisha yake. Lakini sasa kama bara ya nje, bara ya nje tusaidii, bara ya nje boti zetu ni ndogo, na bahari ikachefuka nje, hiyo nje inanguruma zaidi ya simba wakati ikichefuka, na ndio watu watakufa wengi sana. Kama uvuvi utakuwa hakuna tena huku kwa ambapo kwa sehemu za kwa kwetu, uvuvi utatumania nje, watu wengi watakufa kabisa, kwa sababu bahari ya nje haikuwaji wakati ikiharibika, wakati yoyote inaharibika, na kuna siku zake. Kama kusi nzima ikiingia kusi wakati wa mivua kuanzia mwezi wa 4 huwezi kwenda tena nje, kwa sababu upepo ni mkali, na wakati wa Juni na Julai hiyo ndio kabisa huwezi kabisa. Wote sasa hapo tutakuwa ndio tumeathirika kiasi kikubwa. Nje tusaidii sisi. Nje ni wakati masaa madogo sana, pengine miezi nje, lakini kubaki hapo hakuna bahari ya nje. Bahari tusaidia sisi ni ya kwa ndani, na ya kwa ndani ishaharibika yote kwa vumbi la kutimbwa hii poti, ishapotea bahari kabisa. Sasa hii hakuna samaki, ataka waje waone wenyewe, waangalie vile ambavyo tumeathirika kiasi kikubwa sana.
Vyombo vimetushinda kutengeneza. Ha? Sasa tutafanya nini jamani? Tutafuteni ndia, serikali itusaidie tuweze kupata ridhaa, tuweze mtu ajitafute maisha sehemu nyingine, lakini kama sehemu ya pwani kuisha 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 kabisa.